Cha kundi. Mimi niliongea nikiwa deputy president, sikuongea kama niko nje. Siku rais ametoa amri watoto ya Gen Z wauawe, mimi nilikataa, na nilikuwa naibu wa rais. Siongei ati kwa sababu nilitoka. Watoto wetu wa Gen Z walileta shida kwa sababu ya mambo ya finance bill, ambaye mimi mwenyewe nilikuwa nimemwarifu rais kwa baraza la mawaziri ya kwamba hii finance bill Wakenya wamekataa. Mimi nimesikiza ground na Wakenya wamekataa, na tukiendelea kulazimisha Wakenya kutoa hii kodi through the finance bill 2024 itatuletea shida. Na nikakuwa peke yangu katika cabinet. Watu wengine wote walikubaliana na mimi, lakini ni waoga, wanaogopa rais sana. Lakini mimi kwa sababu ni mtu ya kuchaguliwa, sikuwa namuogopa. So mimi nikamwambia katika cabinet, hii kitu italeta shida. Siku ameamua iendelee na kukaanza kuonesha iko dalili, kukapangwa operation kubwa sana vile hii vijana watakabiliana na hawa. Na vijana wengi sana walikuwa wamebeba maji na simu, hawana silaha, hawana bunduki, hawana chochote. Watoto wadogo wakauawa kikatili. Mimi nikamwambia rais ni makosa. Hata akanikataza kwenda mkutano ya National Security Council kwa sababu mimi nilikuwa napinga vikali sana. Ndio yeye alipotoa press conference Nairobi tarehe 26 June last year, mimi nikaenda Mombasa nikatoa yangu nikiwa naibu wa rais. Nikamwambia rais, hawa ni watoto wetu na ni makosa kuua hii watoto kikatili. Mimi nilikosana na president kwa sababu ya mambo ya mauaji. Mimi ni Mkristo na mimi pia ni mzazi. Mimi niko na vijana wawili. Kama ingekuwa ni hiyo vijana wangu ningesikia namna gani? Mtoto wa Attorney General alikuweko Justin Muturi alitekwa nyara na watu ya National Intelligence Service na ndiye Attorney General wa Kenya. Kwa hivyo mtu asiseme mimi ati Rigathi Gachagua ninaongea kwa sababu niko nje. Mimi niliongea nikiwa ndani.
Wanasema una uchungu.
Mimi sasa utakosa kuwa na uchungu namna gani na vile Wakenya wanaumia? Mimi sina uchungu kama Rigathi Gachagua, lakini mimi nabeba uchungu ya watu ya Kenya. Na kwa sababu Wakenya wamekosa mtu ya kuwatetea, wabunge wetu karibu wote wamenunuliwa. Huyu upinzani Raila Odinga na wenzake wamenunuliwa, wako kwa serikali inaitwa blood based, ndio nasikia wanaita broad based, lakini ni serikali iliundwa na damu ya Gen Z. Isipokuwa ni damu ya Gen Z ilimwagika, huyu Raila Odinga na watu yake hawangekuja kwa serikali. Sasa hakuna mtu ya kutetea Wakenya, wabunge wamenyamaza. Imebidi mimi na wengine ndio sasa tunatetea Wakenya, na tuko na uchungu na sio yetu binafsi. Sisi nabeba uchungu ya watu ya Kenya kwa sababu lazima mtu azungumzie watu ya Kenya. Tukikosa kuwatetea, kusema usiue watoto wetu, usiharibu uchumi, nani ataongea? Kwa hivyo mimi hakuna uchungu nimebeba kama Rigathi Gachagua mtu binafsi, lakini mimi nabeba uchungu ya mamilioni ya Wakenya imewekwa pamoja.